Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kata ya Malula, eneo la King'ori, halmashauri ya Arusha DC, wilayani ya Arumeru, mkoani Arusha. Nimekuja kukuripotia moja ya taarifa ya Bwana Naiman Metili ambaye yeye alikuwa anatoka maeneo ya Arusha kuelekea Moshi, huko alikuwa anaenda kwa ajili ya graduation ya mtoto wao. Lakini inaelezwa kwamba eneo hili la King'ori, kwa kuwa mvua ilinyesha sana majira ya usiku, hivyo maji ambayo yanatokea maeneo ya huko juu yanaelekea huku chini yanapita karibia na kalavati la barabara. Maji hayo yalikuwa ni mengi sana, ambayo yalisababisha pia magari ambayo yanasafiri kuelekea Moshi Arusha, Arusha Moshi kukwama kwa ajili ya kusubiria maji yapungue kidogo. Lakini inaelezwa kwamba kwa sababu yeye aliona maji yale ni ya kawaida, aliamua kuvuka, lakini maji yale yakamvuta, na ndani ya gari hiyo walikuwepo mtoto wake pamoja na jirani yao mmoja, vile vile na familia ya Metili. Miongoni mwa hao walikuwepo wanafunzi wawili ambao pia wamefariki pamoja na jirani yao mmoja. Na mpaka sasa tunavyozungumza, Bwana Naiman Metili yeye alifanikiwa kufungua mlango wa gari hiyo aina ya Noah na kutoka nje, na mwanamke mwingine ambaye alikuwa amekaa siti ya abiria, kwa sababu kwenye Noah katikati kuna siti pia, wao walishindwa kujiokoa. Huyu wa upande wa siti ya mbele ya abiria yeye alifanikiwa kuruka na baadaye wananchi wakawaokoa hao wawili, lakini wawili kati ya hao wakafariki, walishika kwenye gari ndani wakafariki papo hapo. Lakini alikuwepo pia mtoto wa umri wa miaka 8 ambaye ni mtoto wa huyo Naiman Metili. Yeye mpaka sasa mwili wake unatafutwa kwa sababu huku chini ndipo maji yalipoelekea. Kwa hiyo zaidi sana tumezungumza na mkuu wa wilaya ya hapa Bi Emanuela, ametupa taarifa zaidi kuhusiana na majina ya hawa waliofariki na hawa ambao mpaka sasa wako hospitali, akiwemo Bwana Naiman Metili.
Tuko hapa kwenye kata ya Malula, tarafa ya King'ori. Tumekutana kwa majonzi makubwa kuja kusaidia kuokoa ndugu zetu ambao wamepata ajali ya mafuriko. Leo tarehe 25 mwezi wa 4 mida ya saa 2:40 tulipata taarifa kuwa hapa kwenye eneo la Konoike Kia, wilaya ya Arumeru, kuna gari namba 499 DMY aina ya Noah. Dereva wa gari hiyo anaitwa Naiman Metili mwenye umri wa miaka 43, mkazi wa Ilboru, ambaye gari lake lilisombwa na maji asubuhi ya leo. Kwenye gari hiyo kulikuwa na abiria watano ambao ni Angela Metili mwenye miaka 36, mfanyabiashara mkazi wa Ilboru Arusha, na wa pili anaitwa Colin Matayo Limo miaka 16, mwanafunzi wa Ilboru, mkazi wa Ilboru Arusha. Watatu ni Lisa Metili miaka 8, mwanafunzi wa Ilboru, mkazi wa Ilboru. Wa nne ni Brenda Amani miaka 25, ni mfanyabiashara naye anaishi Arusha. Na watano ni Martha Metili miaka 40, ambaye ni mke wa Naiman ambaye ndiye alikuwa dereva Naiman Metili ambaye ndiye alikuwa dereva wa gari husika. Martha amefariki na mwili wake umepatikana. Colin Matayo Limo naye mwili wake umepatikana. Na kwa kifupi tumefanikiwa kuokoa miili mitatu ya wanawake wawili na mwanamume mmoja. Wameokolewa pia watu wawili ambao wako hai, mwanamume mmoja ambaye anasadikika kuwa ndio alikuwa dereva ambaye ndio Bwana Naiman Metili, na Mama mwingine mmoja ambaye yuko hospitali ya Boma, hali yake haikuwa nzuri sana, na bwana Metili naye amepelekwa kwenye hospitali ya wilaya Tengeru, naye hali yake sio mbaya sana na ndiye aliyeweza kutoa taarifa. Nitoe rai kwa wananchi wote wa Arumeru kwamba kipindi hiki cha mvua na mafuriko wawe waangalifu, tusidharau maji. Kila unapoona maji yamejaa barabarani au kwenye eneo lolote, usipite, uwe ni mwenda kwa miguu au wanaotumia vyombo vya moto, kwa sababu huwezi kujua ukubwa au madhara au nguvu ya maji yanayopita kwenye maeneo, hasa kwa kipindi hiki cha mafuriko. Sisi tuna bahati mbaya au nzuri kwamba hata mvua zisiponyesha kwenye maeneo yetu tunapata maji mengi kutoka milimani. Kwa hiyo unaweza kufikiri kwamba mvua haijanyesha kwa hiyo maji ni kidogo, lakini maji mengi yanatoka mlimani. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana. Lakini pia jingine ni kustiriana. Wakati tukio hili limetokea, kuna watu walikuwa wanachukua picha wakati wengine wanahangaika kuokoa miili. Nitoe rai kwa yoyote aliyechukua picha za miili ya marehemu, ninaomba sana wasiweke kwenye mitandao ya kijamii. Turudi kwenye maadili yetu ya Kitanzania ya kuheshimiana tukiwa hai au tukiwa mauti, tuweze kuheshimiana na kustiriana. Ninaamini kwamba wale wote ambao wamechukua picha kwenye tukio hili watazihifadhi na ikiwezekana ni kuzifuta. Zinakusaidia nini? Kwa hiyo ninashukuru sana. Sisi wana Arumeru tumepoteza nguvu kazi, tuna msiba kwa sababu hao waliopata ajali kwenye eneo hili wamepatia kwenye wilaya yetu, lakini ni wakazi wa Arumeru. Kwa hiyo tumepata msiba mkubwa, na nitoe pole nyingi kwa wanafamilia, ndugu na jamaa ambao wamepoteza ndugu kwenye ajali hii mbaya sana, na tushirikiane mpaka pale mwisho tutakapoweza kuwahifadhi wenzetu, tukiendelea kufarijiana na kushirikiana kwenye tukio hili la kusikitisha. Taarifa za awali zinasema walikuwa wakitokea Arusha, Arumeru, Ilboru kwenye eneo lao wakielekea Moshi kwenye graduation ya mtoto. Tunajua kwamba watoto wetu wa form 6 wanajiandaa kwa ajili ya kuanza mitihani na kuhitimu kidato cha sita. Kwa hiyo na wao walikuwa wanaenda kwenye graduation ya mtoto. Jeshi la Zimamoto kwa kushirikiana na wananchi wanaendelea na juhudi za kutafuta mwili wa mtoto mmoja anayesadikiwa kuwa na miaka 8 ili naye aweze kupatikana tuweze kumuhifadhi na kumstiri pamoja na ndugu wengi na miili mingine ambayo tumeipata. Na hii miili tutaenda kuihifadhi hospitali ya Nkoaranga, na mwanamke mmoja ambaye amepatikana yuko hospitali ya Boma, na huyu baba ambaye ni dereva yeye tumempeleka hospitali ya wilaya.